Ikiwa leo ni Oktoba 7 ya mwaka 2023, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu uliye mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya ulinzi wako asubuhi ya leo. Ninaalika uwepo wako uende pamoja nasi tunapojifunza neno hili katika jina la Yesu Kristo. Amina. Zaburi sura ile ya 18 aya ya 2 ndiyo fungu elekezi linalosema, Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu. Somo la leo lina kichwa kinachosema mtetezi. Ninashukuru kuwa Bwana hakutuacha bila kutujulisha jinsi ya kupata mbaraka wake. Soma sura ya 8 na ya 9 ya waraka wa pili kwa Wakorinto na utapata suala zima likiwa limeelezwa kwa maneno machache. Soma jinsi waumini walivyokuja kwa mitume na kuweka sadaka zao miguuni pao, wakisihi sana wapokee zawadi zao hizo. Wakati Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu anapoamsha mioyo ya watu wake, akiwaongoza kuona umuhimu wa kazi hii, kutakuwepo kujikana nafsi na zawadi zitatiririka na kuingia katika hazina kwa ajili ya utangazaji wa ujumbe wa wakati huu. Ikiwa kuna watu wanafikiri wametoa kafara kubwa kwa ajili ya kazi, hebu watafakari juu ya kafara ambayo Kristo aliitoa kwa ajili yetu. Kizazi cha mwanadamu kilikuwa chini ya hukumu ya kifo, lakini mwana wa Mungu aliuvika uungu wake kwa ubinadamu na akaja katika ulimwengu huu kuishi na kufa kwa ajili yetu. Alikuja kusimama dhidi ya jeshi la malaika walioanguka. Ni lazima tuwe na mtetezi. Na wakati mtetezi wetu alipokuja, alikuwa amevikwa ubinadamu, kwa kuwa ilimpasa kukabiliwa na majaribu ambayo yalimkabili mwanadamu, ili ajue jinsi ya kumkomboa mcha Mungu na kumtoa katika majaribu. Alichukua jukumu la kuwa kiongozi wa wanadamu walioanguka dhambini, ili kwamba wanaume na wanawake waweze kusimama katika nafasi nzuri na salama. Kristo hakuja katika ulimwengu huu akiwa na jeshi la malaika. Baada ya kuvua na kuweka kando mavazi yake ya kifalme na taji yake ya kifalme, alishuka chini kutoka katika ngazi yake ya juu ya utawala, na kwa ajili yetu alifanyika maskini, ili sisi kwa umaskini wake tuwe matajiri. Huu ndio ulikuwa mpango uliowekwa katika ikulu ya mbinguni. Mkombozi wa wanadamu alipaswa kuzaliwa katika umaskini, na ilimpasa kufanya kazi kwa mikono yake. Alifanya kazi akiwa na baba yake katika karakana ya seremala, na katika kazi zake zote alizozifanya, alizifanya kwa ukamilifu. Wafanyakazi wenzake nyakati zingine walikwazwa kwa umakini wake. Nini faida ya kuwa mkamilifu kiasi chote hicho, walisema. Lakini yeye aliendelea kuifanya kazi yake kwa ukamilifu kabisa kwa kadiri alivyoweza. Na ndipo alipotazama juu wakati huo huo, nuru ya mbinguni ikiangaza katika uso wake. Na ndipo wale waliomkosoa walipotazama pembeni kwa aibu katika nyuso zao. Badala ya kulipiza kisasi kwa waliomkosea, alianza kuimba moja ya zaburi, na kabla yake waliomkosea hawajagundua jambo hilo, na wao pia walijikuta wameshajiunga kuimba naye zaburi. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, Yesu kwa hiari yake mwenyewe alichagua kuwa mtetezi wa mwanadamu, akichagua hata kushiriki udhaifu wetu. Ni kwa sababu zingine zipi Yesu alijitolea kuja katika sayari yetu iliyolaaniwa na dhambi? Mpendwa wa mfuatiliaji wa masomo haya, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya somo la leo lililosema mtetezi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo. Amina.